Unajua, mimi kwanza naitwa Selemani Mohamed Sanya au nickname ni Master, najulikana kwa jina hilo. Kwa swali lako uliloniuliza, unajua kitu cha kwanza kinachotusumbua Tanzania sisi hatuuchukulii mpira kama mpira, hatujifunzi. Ila kwa uliloniuliza, Tanzania inaweza ikafanya vizuri kama tutauchukulia mpira kama mpira ulivyo.
Kwa maana gani labda?
Kwa maana moja, kwa sababu mpira una njia mbili. Kitu cha kwanza, mwalimu anaweza akawafundisha wachezaji wake kuchezea mpira, sio kucheza mpira. Au mwalimu anaweza akafundisha wachezaji wake kucheza mpira. Nikiongea hivi, ukikuta mwalimu anawafundisha wachezaji wake kuchezea mpira, wakikutana na watu wanaocheza mpira, ina maana watafungwa. Lakini ukimkuta mwalimu anawafundisha wachezaji wake kucheza mpira, ikikutana na watu ambao wamefundishwa kuchezea mpira, basi wale wamefundishwa kuchezea mpira watafungwa.
Unafikiri labda mpira wa Tanzania shida kubwa ni makocha au bado mfumo hauko vizuri katika soka la Tanzania?
Shida kubwa sio makocha, kwa sababu haiwezekani kocha akafika siku mbili akacheza akafundisha timu alafu ile timu ikafanya vizuri. Hiyo jambo hata haliwezekani. Ina maana kocha kama kocha anatakiwa akae na wanafunzi wake awafundishe ili waelewe kile ambacho yeye anakifundisha.
Timu ipo sasa chini ya kocha Etienne Ndayiragije, unaiona ni timu ya namna gani, na je, kuna nafasi anaweza akaifikisha pale Watanzania wanapohitaji?
Mimi kwanza nashukuru kwa sababu yeye kashapewa jukumu hilo, awe mzuri awe mbaya, jukumu ni la kwake, tayari kashapewa. Na ukifuata histori, ina maana kama yeye ni mtu wa Burundi, Burundi hajawahi kufundisha timu kubwa kama alivyokabidhiwa hapa Tanzania. Sasa kikubwa yeye tunachohitaji sisi wa Tanzania, zile fikra zake aziteme kwa wachezaji, awafundishe kwa wachezaji ili tupate mafanikio kutokana na fikra zake.
Kama Mtanzania sasa, unawaambiaje mashabiki wa Taifa Stars kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kwanza anachowaomba Watanzania tuwe na uvumilivu, tuujue mpira. Kwa sababu ina maana sisi Watanzania wa leo tunashindwa kuujua mpira. Hata wale kina Kasim Manara, kina Tweni Ali huko nyuma waliwahi kufika mbali tu wakiwa ni Watanzania wao, lakini kwa ajili ya uaminifu, na walianza wakiwa wanacheza michezo wakiwa wadogo, kweli walitufikisha mbali, na ndio Watanzania wa kwanza kina Peter Tino hao kutufikisha kwenye mashindano ya Afrika. Unaona bwana. Kwa hiyo wao walikuwa wamefundishwa toka wakiwa wadogo, wakapanda, matokeo yake wakatupeleka vizuri.